Diamond Platnumz nguli huyu wa muziki wa Bongo Flava right now amefocus kwenye kazi zaidi. Siku ya jana alikuwa huko nchini Ufaransa. I don't know kama amekwisha ondoka tayari, maana siku ya kesho ana show kule Brussels nchini Belgium. Hiyo ni mji mkuu, ni ile capital city ya Belgium. Kwa siku ya kesho tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka huu 2022, inabidi apige show pale Brussels nchini Belgium. But siku ya jana alikuwa kule Ufaransa, na akiwa huko nchini Ufaransa aliingia kwenye moja kati ya klabu ambazo kwa siku ya jana ilikuwa inaonyesha ule utamaduni wa Kibrazil. Kwa hiyo ngoma ambazo zilikuwa zinapigwa pale ndani ya ile club zilikuwa ni za wa Brazil, na wa Brazil walikuwa wamejaa kweli kweli mule ndani. Diamond Platnumz akiwa ameongozana na meneja wake Sallam SK, bila kumsahau Liza, wakafika pale na I don't know, sijui walipewa special invitation, sijui alienda pale kama special appearance, I don't know, lakini baada ya kufika pale kuna heshima kubwa ambayo walipewa baada ya ngoma za Diamond Platnumz kuanza kupigwa. Kwa hiyo wakaanza kucheza mpaka Afrobeats, cause Diamond Platnumz anaimba Afrobeats, anawakilisha mziki wa bara hili la Afrika akiwa nje ya bara hili la Afrika. So wakaanza kucheza ngoma za Diamond Platnumz na nyingine ambazo ameshirikishwa. Hiyo ni heshima kubwa sana. Kuna baadhi ya wasanii wakiwa club za watu huko nje, hata kutambuliwa tu uwepo wao waga inakuwaga shida, lakini Diamond Platnumz kama unavyoona kwa heshima na taadhima, achilia mbali siku hiyo ilikuwa ni siku ya utamaduni wa Kibrazil, lakini wakaweka yote pembeni na wakamsapoti mwamba huyo kutokea hapa Afrika ya Mashariki kwa kucheza ngoma zake kwenye hiyo club. Ni heshima kubwa kweli kweli. Siku ya kesho naomba niwakumbushe tu tarehe 8 mwezi wa 7, wale watu ambao mko right now huko Belgium pale Brussels, mkate ticket mapema, mshuhudie burudani safi kabisa na murwa itakayotolewa na Diamond Platnumz. Venue itakuwa ni Birmingham Event Center. Kwa hiyo mjiandae kupata burudani safi kabisa kwa ngulio wa muziki kutokea hapa Afrika ya Mashariki. Majina yangu naitwa Middlesimba. Maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time.